Limetamatika mbungi hapa la sisi wananchi dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la CCM Kirumba, ambapo ushindi pekee ambao umepatikana ni kwa goli la Clement, nyota huyu kutoka Under 20, na mwalimu Nabi anamwamini kweli kweli. Tupate maoni ya mashabiki wa Young Africans wanasemaje? Hawa hapa wasikilize. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz.
Uwanja ulikuwa hauruhusu raha, lakini tumefurahi, tuna pointi 3 muhimu, tuko juu.
Unajisikiaje kuongoza ligi?
Najisikia vizuri sana. Kwanza Simba hawatupati. Hawatupati, ndio imetoka hii. Hatutoki pale juu, tunasikia baridi.
Ukipata nafasi ya kumpa nyota ya mchezo unampa nani zawadi?
Leo labda mfungaji wa goli.
Mfungaji wa goli Clement anaitwa.
Ndio. Yes.
Sawa mama, nikushukuru.
Asante.
Mpe mtu mwingine. Mpe mwananchi mwingine. Mwananchi niambie.
Ni aje?
Uko vizuri?
Hiyo ndo Yanga bana.
Leta maneno baba.
Hiyo ni kama skeni imekata breki sasa. Yaani inapalamia tu sasa. Inapalamia tu.
Unazungumzaje mchezo?
Mchezo of course umeenda vizuri, tunashukuru Mungu tumetoka na ushindi. Kama ilivyo Yanga sasa hivi utatua kupoteza mechi haupo tena. Ni magoli magoli kwa kwenda mbele. Kwa hiyo tuna wasiwasi sana timu yetu, tunashukuru Mungu tunaenda nyumbani tumefurahi, tunaenda na ushindi. Makolo kule waendelee kulia tu.
Leo kabla ya mechi rais wetu amekula muhogo bwana. Amekula mihogo.
Amefanya kula muhogo kwa sababu kuna mtu ambaye nafikiri alitafasiri vibaya tofauti na ilivyokuwa. Kwa hiyo huko aliko na yeye aelewe kwamba sasa hii ndo Yanga. Hii ndo Yanga ya engineer Hersi wenyewe.
Niambie baba na muhogo wako.
I say bro, kwema. Sisi ndo wananchi. Maneno yamesema sana, tulikuwa tuna amani, lakini mimi nilisema tulipotoka Tunisia kule, nikasema tukifika huku hapa ule mwogo mzima mimi nimeulia Tunisia. Hapa nilikuja tu kumalizia malizia kipande hichi ndo naona kiona hapa na nakiacha hapa hapa. Tutaenda tukitoka hapa nadhani tunaenda Singida. Nitaenda kimalizie Singida.
Singida unawamalizia na muhogo mwingine.
Mwogo mwingine wao si wamefeli kule. Sisi tunataka tukaonyeshe wananchi tuna jambo letu msimu huu tena. Tunapiga nje. I say mchezo kwa kweli ulikuwa mgumu kutokana na aina ya uwanja yenyewe, alafu kizingatia wananchi tuna muda mrefu sana tunacheza mechi, yani tough match, tough match ndani ya siku chache. Nikihesabu ni takriban wiki kama 3 hivi tumekaribia kucheza michezo yote. Umeona? All in all, niwapongeze wachezaji wangu, hasasa mfungaji wa goli. Ile header ni kama vile Van Persie. I say ni hatari sana. Kama ya Van Persie. Haijawahi tokea. Ile cross wewe mwenyewe nadhani umeona. Van Persie.
Ushindi wa leo umetuweka kileleni mzee.
I say hatuchomoki kule. Tutaenda nje, tutarudi mpaka tunabeba ubingwa.
Kuna watu jana wamecheza na waongozi.
Nawaambia hivi, popote mlipo ndugu zangu wapenda soka, lakini wale wa upande wa pili mtusamee kidogo, msimu huu ni kama ule ulioisha. Ndio. Bana, unaitwa nani ndugu?
Mimi naitwa Joseph John Kanga.
Ndio.
Ndio.
Umeonaje mchezo?
Kwa kweli Yanga imejitahidi sana kwa kucheza na wamepata matokeo mazuri na wamekuwa kileleni kwenye mashindano.
Ndio. Ukipewa nafasi ya kumpa man of the match, utampa nani? Mchezaji bora wa mchezo wa leo, ndio.
Yanga.
Utampatia nani?
Mayele amejitahidi, pasi zote alikuwa anagawa kutakiwa kiuchezaji.
Kwa nini Mayele? Asa, waambie neno moja wana Yanga.
Yanga tuko juu. Tumeenda Tunisia, tumerudi salama na ushindi.
Bro, karibu sana. Unaitwa nani?
Asante sana. Naitwa Yuda Nkombe, ndio ni mwenyeji wa Mwanza hapa.
Ndio. Ndio. Umeonaje mchezo?
Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo umefurahisha, umefurahisha sana.
Umekula muhogo leo?
Muogo nimekula, lazima nile muogo.
Tulikuwa tunapata. Umalizie mwingine wapo.
Muogo mtamu huo.
Bro, mbona uko nyuma sana bro? Au wewe hujashinda leo?
Ndugu yangu fly imepitiliza.
Kwanza unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Nua Yahaya Abubakari aka msemaji wa Yanga tawi la Nyashana.
Umeonaje mchezo bro?
Mchezo ulikuwa mzuri japo uwanja haukuwa rafiki sana kwa wachezaji wetu wa Yanga, lakini tumshukuru Mungu, yote ya yote point tatu muhimu zimepatikana. Naona fatiki ilikuwa kubwa kwa wachezaji ilipofika kama dakika ya 70, lakini tumshukuru Mungu, point tatu muhimu zimepatikana na tunaendelea kuwa kileleni.
Unawaambiaje wapenzi na mashabiki wa soka, hasa wapenzi wa Yanga?
Tuwe pamoja, matokeo yawe mabovu yawe iwe sare, tuwe tumeshinda, tuwe pamoja, tushikamane.
Asante sana. Asante sana. I say mtazamaji wa Yanga TV. Hey bro, nani mwingine? Nani mwingine anataka? Karibu sana.
Asante sana.
Ndio. Unaitwa nani?
Majina naitwa Ahmed Rashid.
Ndio.
Natokea Mji Mwema Kiloleli B.
Ndio. Umeonaje mchezo?
Mchezo ni mzuri sana, sema hali ya hewa ndio ilikuwa inazingua kwa sababu maji yalikuwa yamejaa uwanjani, wachezaji walikuwa hawawezi kucheza vizuri.
Na walikuwa wamechoka isitoshe. Tumefanya mazoezi jana, leo tumelashalasha. Lakini tumepata point 3 zimeweza kusababisha tumekaa kileleni.
Ukipewa nafasi ya kumchagua man of the match utampa nani?
Man of the match inaenda moja kwa moja kwa Djigui Diarra, goalkeeper.
Ndio.
Anafaa kupewa pongezi sana na man of the match. Nampenda sana Diarra. That is my brother.
I see.
Oya, unyama ni mwingi.
Jina nani? Jina nani bro?
Mimi naitwa Nasibu Abduli.
Ndio.
Bana, game ilikuwa nzuri sana, lakini sisi ni wazee wa mpira. Kwa leo bana, mpira ukuwa kama tulivyokuwa tumezoea, kwa sababu sisi ni 1 2 3, Sure Boy Faisali tunaenda kufunga. Kwa hiyo picha ilikuwa nzuri, lakini tunamshukuru Mungu tumepata kile ambacho tumekifuata huku mkoani Mwanza.
Ushindi wa leo unakupa matumaini gani katika msimamo wa ligi kuu?
Na kwenda kutetea, niliwaambia toka ligi inaanza tunakwenda kuchukua ubingwa na tunautetea tena, hakuna atakayenizuia.
Waambie wananchi neno moja.
Niwaambie wananchi kwamba sisi ni wananchi na tunakwenda kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa, na niwapongeze wachezaji kwanza, kwa sababu ratiba ni ngumu, hata kocha anaelewa kwamba ratiba ni ngumu sana. Tumeshinda Tunisia na tumekuja tumeshinda Mwanza. Timu imefanya mazoezi siku moja tu. Hakuna kitu kigumu kama hichi hapa. Kwa hiyo wananchi popote pale walipo wajipige kifua na wahakikishe kwamba sisi kama wananchi.
Asante sana, asante sana. Bro, mbona umepoa sana bro?
Mimi furaha inanifanya ni yani furaha nina furaha sana ndugu yangu, na furaha sana.
Hauoneshi kama Niambie mchezo wa leo umeona?
Mchezo wa leo yani kutoka na picha ilivyo, lakini tumejipambana kutoka na uchovu tulionao Tunisia, tumekuja unbeaten hapa zinaendelea. Hivyo tunapenda kupambana. Sisi ni wananchi tunaenda kupambana na ubingwa ni wa kwetu, hamna kuchukua.
Unawaambia nini wananchi?
Wananchi tunaomba tuwe kitu kimoja, tushikane kwa pamoja. Tunapoelekea Yanga ilipo sisi tuwepo. Tuwe kitu kimoja. Ndio ubingwa tunao.
Bro, unaitwa nani?
Mimi naongelea Simba, unasikia? Oa, unasikia? Oa, Yanga imefanya vizuri. Yanga imefanya vizuri sawa.
Jamani wananchi hatuna vurugu. Wananchi hatuna vurugu jamani.
Wananchi hatuna vurugu. Yanga imefanya Kwa jina naitwa Richard James, ni mkazi wa Kitangili.
Kwa jina unaitwa nani?
Ila mimi nasema ukweli, mimi ni mshabiki wa Simba, lakini nasema kwamba kweli Yanga amefanya vizuri kwenye shirikisho kwa sababu ana miaka mingi hajawahi kufika kwenye shirikisho, sawa. Lakini ninachosemea kwamba hivi Yanga ni mkubwa kwa hapa Tanzania, lakini kinaniki mataifa Yanga hawezi kumfikia Simba. Piga wagaragaza, Simba anacheza mpira mzuri, japokuwa kwamba hivi tunazidiana tu mbinu kidogo.
Asante sana, asante sana. Dada nimemwona dada hapa. Dada. Naona unatetema.
Ya, na furaha sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Hao haya wanajua tu kuokoa. Haya mengine watuachie sisi. Unbeaten inaendelea. Kingine tunawatumia salamu TFF waendelee kujaza sana mechi, lakini tuwatoboa.
Mwanangu niambie, game ilikuwaje?
Game bana ilikuwa nzuri sana. Game ilikuwa nzuri, watu wamejitahidi, wachezaji wetu wamejitahidi sana kulingana na hii mvua jinsi ilivyonyesha, lakini mambo wamejitahidi. Tunashukuru sana, wamejitahidi sana. Nyota wa mchezo mimi nitampa Diarra. Diarra bana leo katukomboa sana. Kiukweli kulingana na wachezaji wetu wametoka kwenye mechi ngumu huko Tunisia. Leo kwanza kadaka penalty ya maana. Hapo sasa nampa man of the match. Kagera Sugar na wenyewe wamecheza kwa kiwango, lakini sasa Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo Yanga kwa ufupi imeshindikana. Hamna timu ya kuifunga hapa Tanzania. Timu inayofuata ajiandae. Aliyenyolewa leo mwingine atie maji. Kwa jina naitwa Lameck Yanga, natokea Kahama. Kama kawaida. Hamna neno.
Yes, hivi ndivyo ambavyo mashabiki wamezungumza. Una lipi la kuzungumza na wewe? Drop comment yako hapa. Tunadhaminiwa na Sport Pesa, Afya Drinks, GSM Sports na GSM Max. Naitwa Latan Abdulaziz, hii ni Yanga TV.
Wananchi!